Hali ya ghasia na machafuko yanayoendelea nchini humo kwa sasa yanaelezwa kuipotezea nchi hiyo takriban faranga bilioni 15 kila siku, na hii ni kutokana na wakazi wengi wakiwamo wafanyabiashara kuogopa kuendesha shughuli zao za kawaida kwa hofu ya usalama wao, hali inayoathiri mfumo wa kiuchumi katika nchi hiyo. Kiwango hicho cha pesa ambacho ni sawa na dola milioni 1 kinajionyesha zaidi katika mji mkuu wa nchi hiyo Bujumbura, ambao mbali na kuwa makao makuu ya nchi ya Burundi ni kiungo cha biashara kwa nchi za Kongo Mashariki, Tanzania, Rwanda na Uganda. Kutoka Bujumbura, Burundi, mwandishi wetu Kisali Simba anaripoti zaidi.
Mji wa Bujumbura nchini Burundi unatajwa ni miongoni mwa miji yenye pilika pilika nyingi za kibiashara katika ukanda huu wa nchi za maziwa makuu, ambapo kwa sasa hata hivyo hali ya machafuko yanayoendelea nchini humo yamesababisha kulegalega kwa shughuli nyingi za kiuchumi.
Na utafahamu kwamba mji wa Bujumbura unategemea biashara kutoka nje, kutoka mjini kati, kutoka mikoani, lakini kutoka vile vile nchi jirani. Kwa hiyo hivi ni kwamba shughuli zote za kibiashara zimesimama, shughuli za mabenki zimesimama. Benki kama zote hapa ni kwamba hazifungui milango yake, lakini athari zake vile vile ni kwamba utaona wazi kwamba bei zimeanza kupanda za bidhaa, mahitajio, nafikiria manake chakula.
Baadhi ya maduka mjini hapa yamefungwa kwa kuhofia vurugu, huku bidhaa zikizidi kupanda zaidi. Masoko pia yamefungwa kwa kuhofia hali hiyo.
Lakini kwenye hali imefikia kwenye malumbano hapa yalipoanza hapa kwetu Burundi, huwa nafikiri unaona hali yenye ilivyo, duka zote zinafungwa, malori ambayo tumenunua biashara bado viko mpakani vinaogopa kuja kwenye hali ya nchi. Mwanzo walianza malumbano ya hali ya nchi, huwa biashara yote inashimama mpaka.
Kama sisi tumeathirika sana, kwanza biashara zetu zenyewe ziko bandarini, biashara hazitoki, hatujui tushike mti gani kwa sasa hivi. Maduka yamefungwa, hatujui hata kama tutalipwa hela za mwezi. Yani hapa mambo yote yameharibika.
Nchi ya Burundi hususani mji mkuu wa Bujumbura umekumbwa na machafuko na vurugu. Hali hii imetokana na wanaharakati wa upinzani wakipinga Rais Pierre Nkurunziza kugombea nafasi ya urais kwa awamu ya tatu, huku baadhi ya raia hao wakivuka mpaka na kuingia Tanzania kuomba hifadhi ya ukimbizi kwa hofu ya kutokea vita nchini mwao. Kisali Simba, Star TV, Bujumbura.